Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi.
Moja, si tu kwa sababu ya kusimama kwa sababu ya kutokulipwa, sababu wakandarasi hawa bilioni 6 haiwezi kumfanya asimame. Lakini sehemu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwa zimesimama kwa sababu ya mvua nyingi inayonyesha na hasa maeneo ya mheshimiwa ambayo yanatoka Mheshimiwa mbunge. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari wakandarasi wote waliokuwa wamesitisha shughuli kwa sababu ya mvua ama shughuli zingine, moja ni kwamba serikali iko inapeleka fedha na warudi kwenye maeneo ili waweze kukamilisha barabara kama walivyoomba zile extension kwamba kufika Desemba awe amekamilisha kipande hicho cha barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Aisha Rose Matembe, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Kwa kuwa barabara inayoanzia Sepuka Ndago hadi Kizaga imechukua muda mrefu kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami, je, ni lini serikali itajenga barabara hii kwa kiwango cha lami?
Majibu ya serikali kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge barabara hiyo ina kilomita kama 78. Tayari mkandarasi ameshapatikana na sasa hivi kinachosubiriwa tu ni kumkabidhi site ili aanze kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.